Wewe kijana. Maembe ni mazuri. Yamewahi limwa Tanga, mengine Iringa. Kigoma kuna mchele tu.
Hona. Unataka laini? Mbona zipo?
Huyu ana laini nyingi alafu wewe hauna laini wewe.
Naitaka naikisi. Mwa, mwa.
Wenzako wale pale.
Ogopa.
Niwekee wimbo mimi nicheze, mnichukue video.
Sure.
Unapandisha huku juu.
Twendeni. Ndo tunaenda kule kwenye tulipiga kazi tuka yule jamaa tupe jibu moja kama ametupiga. Uongo.
Pandisha hivi tunashuka huku tena. Ndio pita.
Twende. Twende. Huko sasa. We, achia. Twende. Hapo. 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 Ah, na enjoy. Afu na venyewe unatoka kwenye kamera. Asa 2000 si unaweka wewe?
Kesho tutakuwa wote.
Ah ah.
Maliza hichi kifurushi tutakuwa wote kesho.
We, mimi hiyo ni sekunde, sekunde.
Unaunga kifurushi afu unamaliza, una nani unatupa right?
Ah ah. Natumia ha.
Ndio maana nakuelekeza kwamba yangu siku itakayokuwa unajiunga vifurushi hivi, vifurushi vipo hivi na hivi. Kwa hiyo ukiweka kwa shilingi 2000 unapokea vifurushi vizuri. Achana na siku ya leo hii.
Na eh. Jambo jambo, lakini bali ya kaji siku nyingi naona unazidi kunawili. Nipe siri ya mafanikio ndugu yangu. Ndiyo. Hamna wapi jamani, tuache kufichana na mimi mwenyewe nataka ninawili kama wewe.
Kunawili ni kula vizuri.
Nikule vizuri kama nini?
Mlo kamili.
Kama nini mulo kamili? Manake sijui au ni ule mulo kamili wa bado sijajua, niweke wazi.
Machungwa.
Machungwa ndo mulo kamili. Mbona unaanza kunidanganya mbele za watu?
Nisikilize sasa.
Na kusikiliza, ongea.
Mlo kamili ni mara tatu kwa siku.
Mara tatu kwa siku.
Unapokula chakula lazima ule na tunda.
Ule na nini?
Tunda.
Ule na tunda. Alafu chakula cha kwanza inabidi ule nini?
Chai, kifungua kinywa.
Yehe, ukitoka chai unakuja nini? Inategemeana na nini sasa? Mimi nataka uniweke wazi.
Na wewe mchana unakula nini?
Inategemeana mimi nakula nini? Na mimi nataka nijue, halafu unaniita shame tena jamani. Mimi nataka nijue kwamba ni kila chai inabidi tena nile nini?
Chai sio ukila.
Ninywe chai. Kiswahili sisi watu wa Morogoro huko ni changamoto kidogo. Aya, niambie inatakiwa ule nini mchana?
Ugali.
Ugali na jioni?
Majani.
Unasema?
Kama na samaki.
Kwa jioni inabidi ule Jioni ule nini?
Matunda. Jioni nitakiwa ule chakula chepesi.
Chakula chepesi kama kama chipusi, Ndizi.
Kama chipsi, ndizi.
Aha. Kumbe
Tu hiyo Halotel ndugu yangu.
Hoteli. Ai, hapa inazingua.
Hii hapa kidogo mtandao chini.
Changamka. Namwona na kameramani, eti kameramani. Msajili line pale unyama sana blood. Namba eti yale. Unarusha ngumi tupigane. Eh? So kwa brother unazo niwekea hizo zikisha si wananipa ofa. Safi. Mimi ndo nataka hiyo sasa. Saji. Mama. Nyie wanangu.
Sema nini nyie wanangu miamba? Oya, nisikilizeni sasa. Wanangu mimi nawakubali kinoma. Taarifa zenu mimi ninazo nyie. Simameni sasa. Wewe mwanangu vipi, mbona unapita huku wewe? Sogea hapa sawa.
Mimi sikukubali.
Ah, eh?
Sikukubali.
Mimi sasa nakukubali, sogea hapa mwanangu. Mbona nataka tufike mbali eh? Akati ni kitu simple sana. Uongo blaza? Eh? Simple. Okay, sasa hapa mimi na wanangu mimi nawakubali. Kwa nini mnajua? Mnajua ni kwa nini wewe mwanangu? Usiondoke. Eh, mnajua ni kwa nini nawakubali? Ah, maana yake mnajua, mbona mmekaa kimya? Eh? Hamjui. Ah. Wanangu mmefanya vizuri sana kwenye mitihani nyinyi. Yaani mtafanya vizuri. Future yenu inaonekana mbele. Hususa wewe dogo wewe hapo huyo anaocheka huyo. Udogo yaani ukikomana shule lazima ujue daktari wewe. Very serious kabisa. Afu wewe hapo wewe. Wewe ukiwa mwalimu wewe utakuwa unachapa sana wanafunzi wewe. Maana akili yako inaonekana wewe. Haya, hapa mimi kila mmoja nampa utabiri wake, sawa? Alafu mtapokuja kumaliza shule mtakuja mniambie, sawa? Wewe hapo mwanangu wewe. Wewe mwanangu shuleni utakuja wewe yani hapana. Na utepo hebu njoo angalie. Njoo. Njoo. Eh? Ah, mna sijakata. Wewe wanangu sogeni sasa hapa. Kwa mfano kama wewe hapa. Nuru yako inavyoonekana ni mzee wa mademu sana. Mademu sana. Unafagilia sana mademu wewe jamaa. Eh. Afu uje wewe mwanangu wewe. Ah, wewe mwanangu. Utakuja yaani wewe na huyo hamna utofauti. Eh, huyu hapa inaonekana atafuga sana nguruwe. Eh, sasa mwanangu mimi nawakubali sana, fresh sema au sio? Unyama sana. Ila zingatieni hao niliowaambia, hapo siku mtakuja mnikumbuke kwamba kuna brother alitusimamishaga pale alituambia hivi. Wewe mwanangu ni mzao mademu sana. Alafu usipokaa vizuri lazima shimoni uje uende na ukimwi. Eh. Inabidi ukae vizuri. Mimi nakwambia mpaka sasa una mademu wangapi kwa umri huu? Eti jamaa, mpaka sasa kwa umri huu hapo na mademu wangapi? Ongea ukweli wako kabisa, usidanganye mtu yoyote apote wanaume. Eh? Unaona wanaokufuatilia mademu wangapi? Eh? Ah, una wapi? Eh? Huyu anawaficha nyie. Eh. Huyu hapa wewe dogo, hebu ongea ukweli. Mademu wale hawatamaniki wale mademu wale kwamba da, si udemu nikipata huyu. Da. Eh? Hauna. Safi. Safi nyie wadada nyie. Yaani sikilizeni msiniogope. Mimi hapa ni mtabiri na ndio maana mnakuta mmesimama. Simameni sasa msiondoke. Sawa. Mjambo? Mko poa? Mambo zenu? Mtoka shuleni? Sasa dada zangu mimi naona kwenye sura zenu kuna nuru, lakini katika hizo nuru kuna kiza nyuma. Sawa? Ninachomaanisha wewe utakuja uolewe na tajiri sana wewe. Ila huyo mwanaume hata ukooa atakuwa na mambo ya kishirikina. Uchawi yani, namaanisha hela zake itakuwa sio za kawaida. Kwa hiyo jiandae kulipokea hilo hapo. Na wewe hapa. Wewe nuru yako bwana ni nzuri, ila sasa mwanaume utaompata atakuwa ni maskini, lakini mwishoni atakuja wewe na hela. Kwa hiyo sasa nisikilize sasa, usiondoke. Tumalizane. Huyo mwanaume ukimvumilia katika ile hali ngumu, utakuja uishi kibosi. Ila kipimo chako kikubwa kabisa ni ule umaskini wake. Usije ukamwache, sawa? Eh, haya. Mwende salama. Eh. Haya jamaa. Ah! Bwana naona kiza kingine kinachomoka huku. Wewe. Vipi? Unyama. Unaonaje maendeleo yako ya mtihani? Mabaya. Ah, nilijua leo na ndio maana nilivyokuona tu hapo nikaona kiza. Sasa cha msingi ambacho nahitaji nikwambie ndugu yangu, kwenye ukoo wenu wenyewe kuna shida. Eh? Unakumbuka jinsi ulivyopata hayo majeraha? Ilikuwa ni halali? Ilikuwa halali? Wewe katika macho ya nyama uliona ni halali? Hapana, sio halali. Walihitaji wewe kwenye masomo usifanye vizuri ndugu yangu. Hivyo nafikiria wewe si unakumbuka wakati unaingia ulikuwa unafanya vizuri sana. Saa hizi ndio umeshuka, si ndio maana nakwambia. Kwa mwanangu, kikubwa zaidi tungepata muda wa kutulia, mimi ningeweza kukusaidia.
Mwanangu wewe una akili alafu na kitu kikubwa. Sema sasa wale wabaya wanaangalia hicho kitu chako wakididimizi ili usifike sehemu yoyote. Okay? Sema nini? Kitu kisha kijua kinapungua makali, utafanya vizuri ndugu yangu, usiwaze, sawa? Mimi nakuombea kwa Mungu. Wa, unaweza ukaenda.
Mpiga picha na mrekodi.
Twende shemeji.
Mimi nataka nipige picha.
Sema miguu na ichokonoa mwanangu, utaona usiku. Umeanza mapema kuvua na nili? Ndala.
Kwanza ni mrekodi.
Huwezi ukaja huku. Niliona nataka kuniiga kupasha, uwezi. Utakufa. Yaani uniige kupasha.
Unanipiga picha?
Eh. Kama pozi. Ehe, hilo tayari. Hilo tayari. Tayari. Tayari.
Tayari.
Ah, baba ile imeangaliwa 5,000. Hapa juu. Ah, wanangu ni umenena kitu kizuri wewe da. Si ndio hii hapa nyumba yenyewe?
Kina mama, mbona mnapumzika?
Tunapumua baba.
Shikamoni.
Marahaba.
Poleni na kazi.
Asante.
Ah, salama. Tuambie niki?
Karibu.
Ah, asante. Maendeleo.
Maendeleo.
Huyu jamaa amefika?
Nani?
Huyu mshua.
Mbona amesema eti mlichati kwenye meseji? Mliambizana kwamba saa 2. Sasa mbona hamja?
Watu tulikuwepo.
Saa 2 hapa?
Mlikuwepo wapi?
Alikuja.
Ah, wewe sema ulikuwa wapi?
Alikuja huyu.
Saa ngapi?
Hata nyinyi hamkuwepo.
Au wapi?
Sisi hapa tumefika.
Mimi hapa ndo nimefika saa 1 kamili.
Wewe brother umekuja saa ngapi eti?
Mjaja.
Saa 2 tena sema eti hujaja.
Nimepita njia hii.
Jamani.
Ulikuwa huku?
Eh?
Ulikuwa huku?
Nilikuja hapo nisimama.
Wewe. Mimi nabeba mchanga.
Ungekuja hapa kwenye mchanga.
Huku walifunga njia, mimi nikapita huku.
Sawa, hata kama hata yeye alipita hii.
Alipita na yeye huku.
Yeye mwenyewe bosi. Alipita njia hii akasema sasa nitaonana nao. Angalia, niliwaambia saa 2 hawajaja.
Alipita hii.
Amelalamika yeye mwenyewe sawa. Atasema tena mimi mkorofi.
Mchanga.
Niliwaambia kabisa nilichati
Ila yeye hapa amekuja ilikuwa kwenye saa 3.
Ilikuwa saa 3.
Eh.
Inaelekea saa 3.
Ila mimi nimefika saa 2 kasoro hapa.
Lakini si ameangalia.
Ameangalia.
Angalia, Amesema ule na ule ndio tipa.
Anasema ule na ule ndio tipa. Wa pale juu wote. Tipa. Sasa wewe unafika nusu.
Nyuma utani. Kwa pale zilikuwa tipu ngapi nyie mpigi mahesabu? Kwa hiyo nyie mtabebaje?
Ndio hapo
Pale si alisema tipu 5.
Mama dada.
Kama huu na huu ni tipa moja nyie pale pigeni mahesabu kwa inakuwaje?
Amesema tipa moja kwa kuwasaidia tu hao, maana yake mmebeba eti tipa na nusu.
Kwani wa kwetu sisi?
Amesema kwa kuunganisha tu.
Tumemwelekeza sasa kwa
Sisi tumemwelekeza lakini akasema Akasema mchanga ni mwingi.
Na sisi tumesema wewe ule mchanga na sisi pale ni tipa mwingi.
Bado
Akasema hapana.
akasema hapana. Yaani kwa kubalance tu sitaki kelele.
Akasema kwa kusema sitaki kelele, wamebeba tipa moja na nusu, huu ndio nusu.
Nataka kelele.
Yaani pote hapo. Ni tipa moja.
Eh. Na nusu. Mchanga mwingi.
Na utani. Kwa pale zimebakia si alisema tipu 5. Kwa pale maana yake zipo 4.
Kwani na kwenye amegoma.
Nina amekataa.
Sasa si yeye mwenyewe amesema zimebaki zilikuwa 5.
Sasa utasemeje wewe?
Amegoma na sisi tumebisha sana, anasema
Kwa maana yake pale zipo 4 pale.
Nini amesema hapana na.
Nne tena.
Amesema zipo ngapi?
Atie 3.
Amesema 3.
3 na nusu.
Ziko 3 pale.
Ndiye alisema hivi.
Kwa huku sasa maana kama mimi hapo bado sijaelewa kama yeye kule zilikuwa 5. Kwa huku zimekuja ngapi? Maana
Amesema Amesema huku maana yake Ndiye alivyosema.
Zimekuja huku. Maana yake 2. Na mchanga wa kwetu tuliobeba.
Na kujumlisha na wa kwetu.
Na huo tuliobeba sisi na huu na huo wa kwenu ule. Vile viundo viwili.
Ndiye akasema 2.
Ndio 2.
Tipa 2.
Utani na sisi.
Na huyu mlibeba wote?
Bwana utani na sisi. Siku 2.
Chana naye brother, hayo yameisha, wewe mwache.
Tumefanya kazi. Sawa. Njoo tupite hapa.
Wapi umjuu?
Ah, tupitie pale.
Oh. Ya dunia mengi ya dunia. Si tulipita humu?
Wewe, hizi ndawa si nilisema unishikie au? Mbona umeziacha?
Vaa basi.
Wewe unafikiri mimi sijavaa machupi? Kama hutaki kushika semaga, nitashika. Kwa nini kwambia wewe ushike mimi naona mjinga? Haya, sawa.
Ngazi yangu mokota makopo.
Na misi huku ila kuja ni msara. Mama nisikudanganye mie huku niliko napitia hizi tabu, nashindwa tanifanyaje kwa uwezo wako. Ng'ombe inazaa ile. Nite Fredi kabla ya kulala, wanasali mwanao kabla ya kwenda kazini, wanasali mwanao. Maneno yako, busara zako, nani misi mwanao, tabasamu lako, huzuni wako, huku niliko mama, kuna kulala njaa. Yaani watu wanajikoroga vibaya. Anakwambia hapa yeye anasema zilikuwa tipu 5. Hapa yaani sema fresh brother. Malipo ya mtu yanakuwa hapa pa duniani. Sio kwamba tunamwombea mabaya, ila yeye mwache yale, hiyo hela zitaongezeka zaidi bro. Zitakuwa nyingi.
Piga picha moja.
Eh? Niwapige picha na blaza?
Nipige mwenyewe bwana.
Twende shemeji bwana, akili zetu hapa si chaji. Hazifanyi kazi.
Utaki hata nipige na wewe picha.
Na mimi tupige wote shemeji. Sema nini shemeji, twende tukapigie nyumbani. Haya mazingira ya huko haya sio poa. Teremko shemeji. Si mdogo unakuja kwa kupasha wewe.
Kwa tushuke mpaka kule chini. Kwa kukimbia.
Wewe utaumia, acha.
Twende.
Acha.
Twende.
Utaumia.
Hapa cha msingi baadaye tutaenda kuchonga na yule maza pale au? Pale.
Yupi?
Kule nilikuwa jana kule. Siku ile.
Twende sasa hivi.
Twende sasa fresh twende.
Mwanangu yani nikianza kumfikiria huyo jamaa huyo engineer huyo. Sijui hata angekuwepo hapa ningemfanyeje.
Tena.
Unajua watu wanarahisisha maisha ya watu mwanangu.
Sana.
Tupite hapa.
Shemeji tutamkuta.
Hata aendage tu nyumbani.
Wazee wameshemishe, sisi utatuweza. Wao kuona wale tuliongozana nao wakarudi akasema hatutarudia tena kwenda nao. Sisi ni chocho umu hapa hapa hapa.
Ila sema mwache.
Fresh
Vizuri hizo hela mwache. Ila mimi nitamtumia message. Mwambia wewe kula.
Mbia asante blaza, tunashukuru. Hizo hela tumia kwa amani na imani zitaongezeka zaidi. Uwe na maisha marefu, asante. Unamaliza na asante. Uwe na maisha marefu, asante. Basi.
Au namtumie saizi. Ni lazima simu. Nimtumie saizi.
Ni siri ya umma. Mbona kama sioni mbele mie, ona.
Nataka nipige kwenye gari la watu. Nataka nipige picha kwenye gari la watu.
Mimi hapa nipo nachukua video hapa, nataka ifikishe hata dakika 30 saa hizi, ili nipunguze sana watch time ile. Okay? Okay, shemeji. Upendo Zuberi huyo. Faza. Safi, shikamoo. Mama Queen. Shikamoo. Joe. Safi. Nakuona mzee wangu. Babe.
Sioni picha. Au
Wewe shemeji, wewe picha gani ushakotaga zinapigwa hivi?
Tena zile ambazo ulikuwa unanipiga.
Sijapiga, nilikuwa nachukua hizi zile zipo kwenye, subiri kuonyeshe kinanili chenyewe kile. Labda uangalie ulipokuwa unaweka mapozi. Nina mapozi na mimi, post na mimi. Zage mpungu we. Zage we we. Awe pipa we. Awe pipa we. Awe mbwela we. Amejibu? Bado namtumia?